Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yannick Bangala.
Yeah. Mchezaji mzuri. Nilikuwa sijui kama ana uwezo mzuri wa kucheza defensive midfielder. Nilikuwa najua anaweza kucheza zaidi kama central defender. Lakini kuna mtu akaniambia ni mchezaji ambaye mara kadhaa anacheza defensive midfielder.
Anacheza zile nafasi tatu zote hizo.
Na ukimwangalia ana uwezo huo kweli, sio kwamba anacheza kwa kazi ya kukaba tu peke yake. Maana imezoeleka kwamba ukimwona central defender akiweza kucheza defensive midfielder unategemea kwamba awe anaharibu tu mipango ya timu pinzani, lakini ana uwezo wa kureceive mpira kutoka nyuma na hata progressive yake ya mpira ni nzuri sana. Anajua jinsi gani ya kupiga pasi. Saa nyingine labda kama mafullback wame overlap, yupo comfortable, ana drop pale katikati ya center back wawili, ana receive mpira. Kizuri ni kwamba vile vile ana goalkeeper ambaye yupo well kwenye kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga pasi vizuri Diarra. Kwa hiyo hata akipokea pasi yeye sehemu gani ya kupeleka mpira ana uwezo mzuri wa kupiga pasi, kitu ambacho kwa season iliyopita Simba, kwa season iliyopita Yanga alikuwa na miss mchezaji wa aina hii. Mukoko sio mchezaji ambaye utampelekea mpira alafu atakupa pasi nzuri. Saa nyingine huwa anapiga pasi refu, lakini kama unataka pasi ya uhakika sio mchezaji ambaye anaweza kukupa hicho. Zawadi vile vile sio mchezaji wa aina hiyo, lakini alivyoingia Yannick umeweza kuona jinsi gani alivyokuwa anaweza kuichezesha timu kuanzia nyuma. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaenda kuongezea kitu Young Africans kwenye eneo ambalo before alikuwa hawana mchezaji wa aina hiyo.
George, yes, unaongezea.
Na Ahmed ni kwamba anawapa Yanga option yenye quality, kwa sababu kumbuka Aucho hakuwepo. Kwa hiyo na si idadi ya wachezaji 25, 25 wenye ubora. Kwa hiyo tunatazamia siku moja atacheza Zawadi, atakuwa ameumia au ana kadi, anacheza Bangala na Aucho, mbele yao anacheza Fei. Siku moja atacheza Mukoko na Bangala au Mukoko na Aucho. Yani hivyo timu inabidi iwe na options na anawapa, anakuwa versatile, kwa hiyo anaweza kurudi siku kama mlinzi wa kati, labda Jobu ameumia. Napenda timu ambazo zina options. Labda tu nitoe mfano wa na kwa nini wakati mwingine Simba inanivutia ni options. Yaani wakati huo sijui una Fraga, sijui una Mkude, sijui una nani. Yaani huyu lakini zio options ambazo zina quality. Na ndicho Yanga unamuona jana. Fiston nilikuwa namuona pre-season yuko vizuri. Of course jana alivyoingia kwa mechi nzuri sana. Ni ile sabu anatoka Makambo anaingia Fiston Mayele. Umeelewa? Anatoka sijui Moloko anaingia Mbundo ambaye ni mchezaji mzuri. Sio tu wachezaji 25, yani wachezaji 25 ambao wana quality.
Yeah.
Jana na nadhani vile vile labda Adeyumwa kucheza kwa sababu naye alichelewa kurudi. Ndio ile anasema hata Juma sikutazama kama atacheza. Amerudi Jumamosi. Lakini naona Shomari alivyoenda kushoto. Amefanya kazi nzuri sana Juma kulia.
Yeah.
Kwa hiyo timu lazima iwe ina wachezaji bora kwenye nafasi karibu zote.
Ulipata dakika za kutosha ama zilitosha kumtathmini Mayele? Ama chache mno?
Yeah. Nafikiri Mayele mimi nilimwangalia vizuri kwenye tulivyocheza naye hapa Taifa Stars na Congo. Yeah, ni mshambuliaji mzuri sana. Kama kwanza nilivyoongea, Yanga kuna wachezaji nao, Nabi ana jukumu zito la kuweza kupata timu. Kupata timu, nimeona kuna watu wengi pia wengine wananitumia message, Yanga kila siku wanajenga timu, kila siku wanajenga timu. Ni matokeo ya kusajili wachezaji wengi kila msimu, kubadilisha badilisha. Ukiwa unabadilisha badilisha kila msimu, ni ngumu kupata timu. Hakuna mtu anayefikiria ni coaching ni maajabu, ni magic. Yani utaenda uwanja wa mazoezi, utafanya mikono yako hivi vuu, au kama ile movie ambayo unaonyeshwa ya Yesu ile anafanya mikono bahari sijui inatulia. Hakuna coaching ndio maajabu kama yale. Coaching unahitaji session, unahitaji watu ambao kweli na wanaelewana vizuri. Kwa hiyo kama dirisha hili mmesajili wachezaji 10, dirisha ijayo tena wachezaji 10, dirisha tena hilo, yani vipi unaweza ukapata hiyo chemistry inahitajika? Kwa maana sasa hivi wana wachezaji lakini bado hawajapata ile timu. Nafikiri hata sasa hivi labda Nabi akisema first yake labda kuna majina kama matano ana uhakika yapo, then kutengeneza tena combination. Kwa mfano jana combination iliyoanza kwenye mid ya Zawadi pamoja na Mukoko. Mukoko kwangu mimi ni mchezaji mzuri, siliwe vibaya, ni mchezaji mzuri sana, lakini timu pinzani na Yanga top team, Timu ambazo tactically zimekuwa coached vizuri, ambazo zitakuwa zinacheza na Yanga na Mukoko yuko kwenye midfield, nafikiri jukumu la kwanza atakaolifanya ni kwamba kama ni kocha wa timu pinzani, Diki akiwa nyuma, mshambuliaji mmoja kaa kwa Diki, asipewe mpira, kaa kwa mwingine yoyote, alafu atatengeza mtego, mwache Mukoko free. Yule ndo atakayefanya, mwache Mukoko free. Then mpira ukishafika tu, kwa sababu Mukoko hayuko comfortable sana kupokea mpira goli la timu pinzani moja akilipa mgongo, maana yake tunaita kwenye half turn kwamba kapokea alafu ageuke apige pasi vizuri. Then hayuko comfortable sana mpira ukipigwa, yani ule umefika na kasi kwamba huwa sasa usiende mbali, hayuko vizuri sana. Nafikiri moja ya quality bora za Mukoko ni ile work rate yake na energy uwanjani. Anaweza akazunguka sehemu kubwa sana na kupora mipira.
Na sasa Ambangile, unajua kuna wachezaji bwana wana extra options katika ubora wao, na timu inavyo evolve unazidi kumpata mchezaji mwingine bora zaidi katika hiyo position.
Yeah.
Kwa mfano Mukoko anapa Yanga energy. Jana nimeona mchaguo wa mchezaji bora. Yanga inapokuwa haina mpira, he offers a lot katika covering, muscles zile nini. Sasa baadaye unamkuta mtu complete labda like Roy Keane, sijui Patrick Vieira. Yaani tu kwamba achilia hilo, na unapokuwa na mpira ndo anasema nasi good distribution. Kwa unaweza ukashangaa mnaenda na wrong line, ile nafasi Bangala anakuwa wa kudumu au hatujamuona Aucho vizuri.
Yeah. Nafikiri inawezekana labda katika system nyingine tofauti.
Yeah.
Nafikiri hata Nabi of course ni kocha bora zaidi, inawezekana milioni zaidi yangu mimi. Nafikiri kuna option nyingine ambazo labda anaweza kaiangalia, asiwe sehemu ya kwamba wale sitting midfielders wawili, na zaidi ni muone Mukoko kwamba wakati Yanga wanafanya kwenye build up, go forward, anza kufanya movement kwenda forward, alafu mwache mwingine a drop chini kupokea ile mipira. Kwa hiyo awe anatuasema labda ni box to box, nenda kashambulie, njoo zuia, lakini wakati tunaanza build up, go away, ondoka hapo, nenda mbele, kwa sababu kama unakuwa unaenda mbele kwa hali ya kawaida
Box to box na
Tuanze na mchezaji mmoja mmoja ama tuanze collectively kwa timu nzima?
vyovyote.
Basi tuanze na Diarra.
Oye, goalkeeper amenivutia. Anaonekana ni kiongozi kwanza moja, yani hilo ndo kwangu mimi sifa ambayo nimeipenda namba moja golini. Ana reflex nzuri, nikimaanisha kwamba ile 1v1 mwili wake body shape anauweka vizuri sana kucheza. Miguu yake inafanya kazi nzuri sana, sio labda kubutua butua, anajiamini mpira akirudishiwa. Nafikiri ile inaweza ikawa inaleta hali ya kujiamini sana kwa wachezaji wa safu ya ulinzi, pengine hata na kiungo, kwamba anajua kuna golikipa ambaye ukimrudishia mpira ana shida yoyote. Nafikiri kwenye goli la kwanza alipoteza timing kwenda katika ule mpira, na ndio kosa pekee ambalo nimeliona katika mechi nzima, na ameadhibiwa kwenye kosa hilo. Goli la pili unanyosha mikono juu. Nafikiri Kevin alipiga vizuri sana ule mpira. Kwa hiyo hakuna namna yoyote ambayo unaweza kusema pale labda golikipa angefanya hivi angefanya hivi. Hakuna namna yoyote angeweza kuucheza ule mpira, kwa sababu hata mpigaji hakuna mtu ambaye alimwekea pressure kwenye mpira, kaenda kupiga akiwa free. Kwa hiyo unaweza labda ukauliza swali, wachezaji wa eneo la kiungo walikuwa wapi mpaka yule Kevin anapiga ule mpira vile. Lakini ukiacha hapo, nafikiri kama ndo atakuwa anaendelea vile Diarra, nafikiri Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri.
Yeah. Yanga watakuwa wamepata golikipa mzuri. Sawa bwana Nasri.
Sawa.
Shaban Juma.